Ndugu zangu, kuna vitu nikivisema huwa wengi hamtaniamini, mtanidharau na kusema unajuaje wakati wewe unaishi huko porini Tanzania? Yaani ndicho ambacho utakacho nijibu kwa haraka haraka kwamba hizo habari mimi nazipata wapi? Tunaishi kwenye nyakati kupata habari ni kazi nyepesi sana, ila ugumu ni kujua ukweli wa habari. Yaani ukiweza kuchakata habari ukawaambia watu ukweli ni huu na uongo ni huu, basi hiyo ndio kazi inayohitaji watu. Lakini kazi ya wanahabari, yani uko shuleni unasomea wanahabari, achana na hiyo kazi. Hiyo kazi inakwenda kufa haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote mwenye smartphone yenye kamera na microphone ni mwandishi wa habari. By default ni mwandishi wa habari. Yaani kitendo cha wewe una smartphone ina kamera na microphone, wewe ni mwandishi wa habari. Kazi inakuja kuichakata hiyo habari na kuipublish, kwa sababu kwenye kuchakata hiyo habari kuna habari huruhusiwi kuiposti na kuna habari unaruhusiwa kuiposti. Sasa ukiwa na hiyo elimu, wewe ni mwandishi wa habari tayari. Ndiko tumeshafika huko. Usicheze na kitu kinachoitwa teknolojia. Nishukuru kuna mtu mkubwa sana kwenye Instagram amesisitiza haya maneno. Mimi haya maneno nimekuwa nikiyasema tangia muda mrefu. Kuna mtu anaitwa Grand Le Professor. Anapendaga kuwaasa watu wasome vitabu sana. Yuko Instagram kule. Amesema wazi, kazi inayokwenda kupoteza thamani kwenye dunia yetu ya sasa ni kazi ya wanahabari. Ni kweli kabisa. Hiyo kazi inakwenda, yani kama uko shuleni unasomea habari, bora ukasomee kilimo. Kwa sababu tunakwenda kwenye mabadiliko kwenye nchi yetu. Lazima kilimo kiwe ni kazi ya kila Mtanzania. Hatuwezi kuwa tunamilikiwa na watu wachache katika jina la ubepari, eti wao ndo wameshika matumbo yetu. Wanaamua watulishe ma-GMO au watuokotee okotee uchafu gani huko nje watuletee. We are going to crash this system kwenye mchakato wa katiba mpya. Hatuwezi kusema there is nothing itasemwa bila kupata ile authorization ya kikatiba, kwa sababu tunajua ni how powerful katiba is. Kwa hiyo hakuna kitu wataongea bungeni, tumeshabadilisha hivi, tayari tuko kwenye hybrid economy. We need constitution approve kwamba taifa la Tanzania sasa ni hybrid. Watu wasitumiliki kama wanavyomiliki watoto wao nyumbani. Tunakwenda kwenye mabadiliko. Ndugu zangu, tujue ukweli wa nini kinaendelea Mashariki ya Kati. Ndugu zangu, unaposikia neno Iran, niwakumbushe watu ambao labda hawakumbuki. Elewa ni sawasawa na mizinga ya nyuki, wala sio mzinga wa nyuki, mizinga ya nyuki. Alafu wale nyuki wanaong'ata, kwa sababu kuna nyuki wanang'ata na nyuki hawang'ati. Wale nyuki wakali, kuna caterpillar bee, kuna bumblebee, sijui kuna honey bee, wale nyuki wanaong'ata wale wakali wale ndio Iran. Ifananishe hivyo. Hiyo, yani fananisha hivyo Iran ndio mizinga ya nyuki hao sasa. Alafu hawa Waarabu waliomzunguka Iran, fananisha sasa ndo wanachokoza hao nyuki. Wanaweza kujikinga. Ni kitu gani kinachoendelea? Wengi mna taarifa, kuna wanajeshi wawili wa Marekani wameuawa, si ndio? Kwenye kambi ya Jordan. Mmoja amepotea na kadhaa walijeruhiwa. Umeipata hiyo taarifa? Kama hujaipata, basi nikupe taarifa rasmi ya kiserikali ya Marekani kwamba kambi ya Jordan inayoitwa Muwaffaq Salti Air Base ilishambuliwa usiku wa Ijumaa, yani kuamkia Jumamosi, wakauawa wanajeshi wawili wa Marekani, mmoja hajulikani alipo na kadhaa kujeruhiwa. Nikusomee taarifa rasmi ya CENTCOM kwanza. Hii ni taarifa ya kiserikali sasa ya CENTCOM, alafu tujue ukweli. On July 17th, two U.S. service members in Jordan were killed in action as U.S. Central Command, CENTCOM, and partner forces defended against Iran ballistic missile and drone attacks. Additionally, one service member is currently missing. Four American service members were medically evacuated to Jordanian hospitals. They've since been discharged. Other personnel who were evacuated for minor injuries have returned to duty. Out of respect for the family, CENTCOM will withhold additional information, including the identities of the fallen warriors, until 24 hours after the next kin have been notified. Kambi ilishambuliwa, wakauawa wanajeshi wawili pale pale, mmoja hajulikani alipo, na kadhaa walijeruhiwa. Kadhaa huwezi kuambiwa ni wangapi. Kwanza inatakiwa ujue hichi kitu kwenye akili yako.
Masuala ya kijeshi huwezi kuambiwa ukweli, hicho lazima ukijue. Ile casualty ya kweli huwezi kuambiwa, hicho kikae kwenye akili yako. Kwa hiyo hii taarifa imeeditiwa, wana haki kabisa ya kuedit. Wamekufa 6, 7, 10, ukaambiwa wawili, ni haki yao. Cha kwanza hicho utakuwa ukijue. Cha pili, tukirudi nyuma kidogo, kwa sababu mimi napenda kutembea na kumbukumbu, kuna mauaji yalikuwa yanatokea, CENTCOM wanakuja anasema hapana, wanajeshi wetu wako okay wote. Tukirudi nyuma siku kadhaa, kulikuwa na kama majeruhi ya wanajeshi 20 wa Marekani. Hatukupata zile confirmation, hawa 20 walikufa wangapi, waliumia zaidi wangapi, majeruhi yalikuwaje, hatukupata zaidi. Alafu hili wanakuja wanatuambia wawili, mmoja amepotea, kadhaa wameumia, wengine wamerudi kazini. Nyuki bado wanatoka kwenye mizinga. Usiku wa 8 mfululizo Marekani anaishambulia Iran usiku wa 8 mfululizo. July 18th, 2026, US completed 8 consecutive night of strike against Iran. US Central Command CENTCOM completed another round of strikes against Iran on July 18th at 11:30 p.m. Eastern Time at the Commander-in-Chief direction. CENTCOM wamekamilisha raundi ya 8 ya mashambulizi ya Iran chini ya amri kutoka kwa kamanda mkuu in chief, bwana rais wa nchi huyo. Utaniuliza ni kitu gani Trump anakitafuta Iran? Anaharibu miundombinu ya kimawasiliano. Hilo ndio taarifa ambayo tumeipata. Yaani yeye anadili na kuharibu ile miundombinu ya kimawasiliano. Trump anaijua Iran kweli? Mizinga iko mingi sana, alafu haijui, kwa sababu Trump anachokitafuta ni kuharibu ule mzinga ili kuharibu, yani nyuki si wanatawanyika, nyuki wote wanakuwa wameondoka. Ukiharibu, yani ukiupata mzinga uko wapi, mchezo umeisha. Sasa mizinga iko mingi. Yani sijui kama Trump anaelewa hicho kitu kwamba Iran ni msitu wenye mizinga mingi ya nyuki, alafu nyuki wakali vibaya mno, wanauma vibaya sana. Kwa bado hajasema hawa nyuki watakufa, lakini bado wako wengi sana. Hilo ndilo swali linalokuja, utaua nyuki wangapi ili uishinde hii vita bwana Trump? Na tuongee kwa picha ili uelewe hii vita ikoje. Sasa kama leo hii Marekani anatupa taarifa kwamba amepoteza wanajeshi wawili kwa Jordan, wale source wangu wananiambia majeruhi yako mengi huwa lakini hayasemwi, kwamba kiasi cha Wamarekani waliokufa Mashariki ya Kati tangia Februari ni kikubwa sana, ila CENTCOM wanaficha. Ni haki yao. Tukija kwenye masuala ya kijeshi, hata mimi najua ni haki yao kuficha. Huwezi kusema real casualty, utampa adui nguvu. Kwa hiyo update ni kwamba haijaisha mpaka iishe, na superpower ni inzi ambaye lazima afie kwenye kidonda. Kumbuka hii vita ni ya nani ataimiliki Hormuz. Atakayemiliki Hormuz ndio superpower Mashariki ya Kati. Haijaisha mpaka iishe.